Je, unapotawadha sikio liko pande gani? Ni katika uso ama liko nje ya uso?
Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an ametuambia kwamba wa idha qumtum ila sala faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'bayn. Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa ametaja vitu takriban vitu vinne. Mnapoweka nia kwenda kuswali ama mnapoenda kutawadha, tawadheni uso. Akataja uso, kisha akasema na mupanguse ama mufute, mpukuse vichwa. Ametaja uso, akaja kwa mikono, faghsilu wujuhakum, hiyo ni uso. Wa aidiakum ila almarafiq, akataja mikono, kisha akaja kwamba nampukuse nini vichwa, kisha akenda kwenye miguu, muioshe ile miguu. Hapa kwenye kichwa hapa, katika madhhabi ya Imam Shafi ni kwamba uso si kichwa, uso ama haya masikio hayako katika kichwa. Masikio si sehemu ya kichwa, ndio maana ikawa kuyapukusa masikio ni sunna. Unapukusa,
Kwenye uso.
ukiosha uso halafu unaosha mikono, unaosha uso kisha mikono, halafu unapukusa kichwa. Kwa madhhabi ya Shafi hata si lazima kichwa kizima, kwa sababu ras, sehemu fulani ya kichwa. Kwake masikio si katika furudhu ludhui, amesijalia kwamba ni katika sunna, ni sunna. Manake faradhi ni ile ya lazima. Kama ingekuwa masikio ni sehemu ya kichwa, ingekuwa ni lazima uyatawadhishe. Kama venye utatawadha sehemu zote ukiacha kichwa kusudi, huku sahau umeacha kusudi, udhu hautasihi. Lakini masikio ukiacha kusudi, udhu utanini? Utasihi, kwa sababu masikio si katika kichwa. Madhhabu Shafi. Ya Ahmad bin Hanbali ni kwamba masikio ni katika kichwa. Kulipotajwa kichwa, ina maana ni kupukusa kichwa kizima na masikio yako ndani. Ndio maana wanapotawadha hata katika fiki zao wanaposema kwamba wamsahu biruusi, huwa wanasema wal udhunani minhu ama wa minhu al udhunani, wanasema na masikio pia ni katika kichwa. Sasa unapata wanapotawadha ile mikono wanaweka hapa kwenye mwanzo wa nini wa kichwa hapa, wanakuja hivyo mpaka wanamalizia na kwenye masikio. Kwa hiyo kwa sababu wanahesabu masikio ni katika kichwa. Lakini hata wale madaktari, kuna madaktari wenye walisomea kichwa, wanakuambia kichwa na pua na macho yote ni kichwa. Kwa hivyo kwa ufupi ni kwamba kuna tofauti katika fuqaha. Kuna wenye masikio si katika kichwa na kuna wale ambao masikio ni katika kichwa. Wallahu aalam.